Wangelikuwa kwenye nyumba ya ibada, lakini hawakuweza. Wengine wako hospitali, wengine wako nyumbani, wengine wako safarini kwa sababu ya changamoto za dunia. Mimi na wewe, Mungu ametupatia fursa, na hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru na kumtukuza Mungu wetu wa milele. Asante sana kwa mhubiri wa kwanza ambaye ametangulia kwa somo zuri la watoto, na kwa kweli Mungu wetu ni mwaminifu na anatamani kuona ya kwamba tunapokuja kumwabudu basi tumwabudu katika roho na kweli, na yeye ni mwaminifu atatutendea. Na yeye anapokuwa mahali siku zote, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 28 anasema ya kwamba anapokuwepo mahali pana sifa nne. Sifa ya kwanza, mahali alipo Mungu ni lazima wanadamu watambue ya kwamba Mungu yupo. Bwana asifiwe. Na kwa sababu yeye ana sifa ya kuwa kila mahali. Lakini jambo la pili, mahali alipo Mungu panatisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapahitaji mzaha, kama ambavyo mkufunzi wetu amesema ya kwamba unapoingia nyumba ya ibada, acha mazungumzo yasiyofaa, tulia, maana Bwana wa majeshi yuko ndani. Kabla hajatuma moja ya jeshi lake, tambua yupo na utulie. Lakini jambo la tatu, mahali alipo Mungu ni nyumba yake. Bwana asifiwe. Ni nyumba ya nani? Ya Mungu. Mahali alipo ni nyumba yake. Na jambo la nne, mahali alipo Mungu ndipo lango la mbinguni. Bwana asifiwe. Ndipo lango la mbinguni. Na haya hayamaanishi tu kanisa. Mahali popote ulipo, ili mradi tu ndani ya moyo wako anatajwa Mungu, iwe ni katika chini ya mti, iwe ni katika gari, iwe ni kwenye chumba chako cha kulala cha nyumba yako, iwe ni katika chumba cha nyumba ya wageni pa kupumzika, hapo yupo Mungu. Hamujaelewa? Hapo yupo Mungu. Lazima ujue hayo mambo manne, kwamba mahali popote Mungu yupo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, alipo Mungu panatisha. Jambo la tatu, alipo Mungu hapo ni nyumbani kwake. Jambo la nne, alipo Mungu hapo ndipo lango la mbinguni. Maana saa na tarumbeta ya Bwana itakapolia, pale utakapokuwa ndipo patakapo determine ya kwamba wewe ni candidate wa ufalme wa Mungu au ni mtu wa kupotea. Haijalishi ni kanisani ama ni nyumbani kwako ama ni shambani ama ni mahali popote. Yesu akija anaweza akashuka ukiwa umelala kwenye nyumba ya wageni. Je, patakuwa lango la mbinguni? Ndio swali kubwa ambalo anatufundisha mama wa watoto. Mungu atubariki sana. Wapendwa, tafakari yetu pia, hubiri letu sehemu ya pili limejengwa katika kitabu cha waraka wa pili wa Samueli na ile sura ya 21. Na kwa sababu ya muda wetu, andika tu mafungu haya ambayo yanajenga somo hili ili baada ya hapo tuweze kutembea. Andika mafungu haya. Andika mafungu haya kwa kumbukumbu ya baadaye. Waraka wa pili wa Samueli sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Waraka wa pili wa Samueli 21 mstari wa kwanza mpaka 14. Andika waraka wa pili wa Samueli sura ya 5 mstari wa 19 mpaka mstari wa 26. Waraka wa pili wa Samueli sura ya 5 mstari wa 19 mpaka mstari wa 26.
Andika kitabu cha Yoshua sura ya 9, hiyo utasoma yote. Yoshua sura ya 9 utasoma yote. Andika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 5, wa 6 na wa 7. Kutoka sura ya 20 mstari wa 5 na wa 6 na wa 7. Andika Ezekiel 18 mstari wa 20. Ezekiel 18 mstari wa 20. Na ikiwa una kitabu cha Roho ya Unabii, Wazee na Manabii, utakwenda utasoma sura inayozungumza juu ya Wagibeoni. Hapo ndipo somo na tafakari letu la mchana wa leo limewekwa. Na fungu la ziada ni Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14, nao tutaigusia kidogo. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu wa milele, asante kwa sababu ya upendo wako mwingi katika maisha yetu. Katika mchana huu wa leo, tangu asubuhi umenena nasi, na hata wakati huu tena unahitaji kunena nasi. Roho wako aliye mwaminifu sana, ajuae haja za mioyo yetu, aliyeketi nasi tangu asubuhi, aketi nasi hata sasa, ili neno lako likapata nafasi katika mioyo yetu, ili baada ya tafakari hii Baba tukayatende mapenzi yako katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Somo letu wapendwa, mchana huu nimelipatia kichwa kinachosema jifunze kumuuliza Mungu. Jifunze kumuuliza Mungu. Katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 21 ule mstari wa 14 ambao mtumishi wa Bwana alitusomea, ninatamani ufungue hapo tusome pamoja. Waraka wa pili wa Samueli sura ya 21 na ule mstari wa 14 tutasoma pamoja hapo. Biblia yangu na Biblia yako inasema, kisha wakaizika mifupa ya Sauli na ya Yonathani mwanawe katika nchi ya Benjamini huko Zela, kaburini mwa Kishi babaye. Wakafanya yote aliyowaamuru mfalme, na baadaye Mungu aliiridhia hiyo nchi. Katika mstari huu una mambo mawili ambayo tunaweza tukayatafakari. Jambo la pili, unatueleza tukio lililofanyika. Tukio lililofanyika ni la maziko, na aliyezikwa ni mifupa ya Yonathani, mifupa ya Sauli babaye. Halafu jambo la pili kwamba baada ya tukio hilo Biblia inasema ya kwamba Mungu akairidhia hiyo nchi. Maana yake ni kwamba unaposoma juu ya maandiko hayo utagundua ya kwamba Mungu alikuwa ameikataa nchi. Mungu kuna jambo alikuwa amelitenda juu ya nchi ya Israeli. Mungu alikuwa amewakataa Waisraeli. Mungu alikuwa amekataa kuwaridhia wana wa Israeli. Na ndiyo maana Biblia inaandika kusema ya kwamba wakafanya jambo hili, wakaizika mifupa ya Sauli pamoja na Yonathani mwanaye katika nchi ya Zela. Na baada ya kufanya hayo mengine yote ambayo mfalme aliwaamuru, ni mfalme gani huyu? Tutamuona. Aliwaamuru kufanya mambo gani? Tutayaona. Wanapoyamaliza, Biblia inasema ndipo akairidhia hiyo nchi. Jambo gani lililofanya Mungu aikatae Israeli? Lakini jambo jingine ni hili ya kwamba hivi, kwa nini Mungu anahitaji mifupa izikwe? Kwa nini Mungu anahitaji maziko ndipo aridhie nchi? Ndipo aridhie nchi.
Jifunze kumsikiliza Mungu. Rudi nyuma sasa katika kitabu cha waraka wa pili wa Samueli sura ya 5, halafu tutasoma ule mstari wa 19. Tutamuona Mfalme Daudi, mmoja ya watu walioandikwa katika Biblia ili ya kwamba wawe fundisho kwa vizazi vyote vya wanadamu. Na miongoni mwa wengi walioandikwa ni pamoja na Daudi, naye tutamuona katika maisha yake ya kumuuliza Mungu ili nasi pia tuweze kujifunza na hatimaye Bwana tujalie kuwa na roho ya kumuuliza Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Katika waraka wa pili wa Samueli sura ya 5, tusome ule mstari wa 19. Sura hii inaeleza juu ya vita iliyokuwa ikipiganwa dhidi ya Wafilisti pamoja na taifa la Israeli. Na wakati huu Daudi akiwa ndiye mfalme wa taifa la Israeli. Na vita inapotokea, na hapa inarekodiwa vita baina ya Wafilisti pamoja na wana wa Israeli. Na kabla ya Daudi kwenda katika vita, tunamuona Daudi anafanya jambo kabla ya kwenda vitani kama kiongozi. Anafanya jambo katika mstari wa 19 waraka wa pili wa Samueli sura ya 5. Biblia inasema, basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, fanya namna gani? Panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, Biblia inatuambia ya kwamba Daudi kama kiongozi, Daudi kama mfalme, vita inapoivamia Israeli na yeye akiwa ni kiongozi, na unajua nyakati zile vita inapotokea, wafalme ndio walikuwa wanapaswa kuwa mstari wa mbele kwenda vitani. Ni leo tu mambo yamegeuka ya kwamba vita inapotokea, rais anatangaza vita, halafu askari ndio wanakwenda front line, yeye anabaki nyuma. Tena unaweza ukashangaa anaagiza jeshi lisonge mbele, alafu yeye anapanda ndege anakwenda Ulaya. Lakini wakati ule vita inapotokea, mfalme anapotangaza vita, yeye ndiye anayekuwa wa kwanza kutangulia. Na ninampenda sana Daudi kwa sababu katika tukio hili Biblia inasema vita ilipotokea, Daudi akaenda kumuuliza Bwana, na kwa sababu Bwana daima anatoa majibu, anamwambia Daudi, panda. Bwana asifiwe. Unajua wapendwa, katika maisha haya unapotaka kufanya jambo lolote, hakikisha unamuuliza Bwana akupe kibali. Muulize Bwana akupe kibali. Ni katika biashara kwa ajili ya mafanikio, muulize Bwana akupe kibali. Ni katika masomo, muulize Bwana akupe kibali. Ni katika mahusiano, vijana, muulize Bwana akupe kibali. Ni katika swala la ibada ya matoleo, muulize Bwana akupe kibali cha kupeleka yaliyo sahihi. Muulize Bwana. Unajua wakati fulani tunapitia changamoto na uzoefu mbalimbali, ni kwa sababu tumefanya mambo bila kumuuliza nani? Bwana, bila kupata kibali cha nani? Cha Bwana. Daudi pamoja na kuwa ni mfalme, pamoja na kwamba ana jeshi kubwa, lakini anakwenda anamuuliza Bwana, je, Bwana nipande? Na Bwana anamwambia Daudi, panda. Haleluya. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba kwa sababu Daudi amepata kibali kwa Bwana, akaamuru jeshi na Daudi akapanda na ushindi ukapatikana. Jeshi la Wafilisti likateketezwa na jeshi la Israeli likarejea kwenye kambi likiwa na furaha, likiwa na bashasha na ushindi, kwa sababu Bwana amewapa kibali. Ngoja nikwambie, hakuna raha kwenye maisha haya kufanya jambo lililopata kibali cha Bwana. Hamna raha katika maisha ya mwanadamu kama kufanya jambo ambalo Bwana amelipa kibali.
Lakini haitoshi. Biblia inasema baada ya ushindi huo adui akarudi akajipanga upya. Kisoma mstari wa 19, Biblia inasema mstari wa 22, lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya ngapi? Mara ya pili, wakajitawanya bondeni mwa Warefai. Mstari wa 23, naye Daudi alipouliza kwa Bwana. Kwa hiyo Wafilisti walirudi tena mara ya pili kwa ajili ya vita. Halafu Daudi kama kawaida yake akaenda kumuuliza nani? Bwana. Alafu anapokwenda kwa Bwana, sikiliza mstari wa 23, naye Daudi alipouliza kwa Bwana alisema usipande. Sikiliza, kwenye maisha haya acha kutembea kwa uzoefu wako binafsi, uzoefu wa elimu, uzoefu wa maisha, uzoefu wa miaka mingi. Acha kutembea na uzoefu, tembea na kibali cha Bwana kwenye maisha yako. Kama ni mwanandoa, acha uzoefu, tembea na kibali cha Bwana. Kwenye ndoa nawaambia watu kwamba mzee Mganga, sikiliza, ndoa haina uzoefu. Ndoa ni vile unavyoimaliza siku leo na mwenzi wako. Miaka ya nyuma iliyopita, miaka 30, miaka 40, hiyo itabaki kuwa historia na kuwasaidia wanaokuja. Ila ninyi mnaosogea mbele, sikiliza, tembea na kibali cha Bwana. Ndio maana utashangaa kuna watu wanaishi miaka 30 alafu mwaka wa 31 sekunde ya kwanza ndoa inaachika. Wewe unajiuliza, hivi hawa miaka 30 yote walioishi haijawasaidia? Sikiliza, usitembee kwa uzoefu, tembea kwa kibali cha Bwana katika maisha haya. Kwa hiyo Daudi hasemi kwamba nina uzoefu wa vita. Anaenda tena anamwambia Bwana, nipande, kwa sababu Bwana ndiye anayejua ya mbele, Bwana ndiye anayejua yanayokuja, Bwana ndiye anayejua mawazo ya mwanadamu, na Bwana ndiye ambaye amekuwa akimshindia Daudi. Safari hii anamwambia Daudi, sikiliza, usipande. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua. This time around anamwambia usipande, halafu sikiliza, anampa maelekezo. Sikiliza wapendwa, katika maisha haya tafuta uso wa Bwana, tafuta kibali cha Mungu na Mungu atakupa maelekezo. Bwana asifiwe. Kila jambo unalotaka kulifanya kwenye maisha haya, tafuta maelekezo ya Bwana. Na ngoja nikwambie, maelekezo ya Bwana utajiuliza unayapata wapi? Biblia, neno la Mungu, ndiyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu, namna ambavyo tunapaswa kutenda, namna ambavyo tunapaswa kutembea, namna ambavyo tunapaswa kuishi, namna ambavyo tunapaswa kufanya jambo lolote. Biblia imetoa maelekezo. Usiiache Biblia, tembea na Biblia, tembea na Biblia. Katika sura ya 21, turudi pale sura ya 21, waraka wa pili wa Samueli, tuendelee kumuona Daudi. Katika ile sura ya 21 ya waraka wa pili, tuanze ule mstari wa kwanza. Tuanze mstari wa kwanza. Tuanze ule mstari wa kwanza, sura ya 21, waraka wa pili wa Samueli. Biblia inasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka mingapi? Mitatu, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa nini? Maisha haya ya Daudi ambayo tunatamani tujifunze mchana wa leo. Daudi amekuwa na uzoefu wa kuutafuta uso wa Bwana. Wapendwa, katika maisha haya tujitahidi sana kuutafuta uso wa Mungu. Tujifunze kumuuliza nani? Bwana. Wale ambao ni viongozi wa kanisa, sikiliza, tuwe na tabia na kanuni ya kumuuliza Bwana tunapotaka kufanya maamuzi. Sikiliza, kama ni kiongozi kwenye taasisi yako, Unapotaka kufanya maamuzi yoyote, muulize Mungu akupe kibali. Bwana asifiwe. Sikiliza, kama ni binti unahitaji mahusiano, unahitaji ndoa, sikiliza, jifunze kumuuliza Bwana Mungu akupe mtu sahihi. Kama ni biashara, unatamani kufanya biashara kwa ajili ya mafanikio, sikiliza, muulize Mungu akupe kibali. Kuna wakati tunatamani kufanya partnership na watu ili tuweze kufanya biashara. Muulize Mungu akupe kibali kwamba huyu ninayetaka kufanya naye partnership, je, anaridhiwa na Mungu? Je, atafanya biashara yangu, biashara yetu iridhiwe na Bwana? Je, huyu ninayeenda kuingia naye katika mahusiano, katika ndoa, je, Bwana ataridhia maisha ya ndoa yangu? Je, Bwana ataridhia? Kwa Biblia inasema Daudi akautafuta uso wa Bwana kama kiongozi, na njaa imeingia kwenye taifa la Israeli, watu wanalia, watu wanateseka, miaka mitatu mfululizo njaa, wana wa Israeli, watoto wa Mungu wanalia, wanaomboleza, wanapiga kilio, njaa imeingia. Na Daudi kama kiongozi anatafakari ya kwamba nitafanyaje juu ya jambo hili. Biblia inasema akautafuta uso wa Bwana. Bwana asifiwe. Sikiliza mama uliyeko hapa na baba uliyeko hapa. Hata kama kuna changamoto katika familia, usikimbie. Tafuta uso wa Bwana na Mungu atakubariki. Sikiliza mwanafunzi uliyeko hapa, unaona mambo hayaendi shuleni, masomo hayaendi, unapotazama hata ada huoni chochote. Sikiliza, usichukue uamuzi usio na faida. Maana kuna mwingine akitazama ramani ya maisha yake kwa mbele na alikotoka, anaona shida, anaona mashimo ya changamoto, anaona mashimo ya makorongo ya shida, halafu anatafakari anakoenda, anaona hawezi kufika, anaamua maamuzi yasiyo na faida ya kujiondoa uhai. Kwa nini? Kwa sababu siko tayari kukabiliana na changamoto ninazoziona, mateso niliyoyapitia katika sura yangu ya nyuma, sitamani tena kuendelea. Kwa hiyo nafanya maamuzi yasiyo na faida. Sikiliza, fanya maamuzi yenye faida pamoja na changamoto za namna hiyo. Hata kama unaona umepita kwenye njia iliyojaa mashimo na makorongo, hata unapoenda huoni nuru. Sikiliza, tafuta uso wa Bwana. Tafuta uso wa Bwana. Kwa hiyo Daudi anautafuta uso wa Bwana na Mungu huwa ana majibu. Sikiliza, Daudi anapotafuta uso wa Bwana, Biblia inasema mstari wa pili wa kwanza unaendelea, Bwana akasema, ni kwa ajili ya nani? Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao watu gani? Gibea. Kwa hiyo njaa imepiga Israeli miaka mitatu, watu wanateseka. Daudi kama kiongozi anakwenda anapiga magoti kwenye chumba chake cha maombi, anamlilia Bwana, anasema, Bwana, ni wewe uliyeniita kama kiongozi, ni wewe uliyenitia mafuta kwa mfalme, ni wewe uliyeniahidi ya kwamba utakuwa pamoja nami. Njaa imeingia, mimi ni nani? Lete ufumbuzi. Unajua kuna wakati fulani hapa naongea na viongozi wa kanisa, kuna wakati fulani kama viongozi tunataka kutatua shida ya kanisa kwa akili zetu. Sikiliza. Kuna wakati tunataka kuondoa changamoto za washiriki kwa kutumia mioyo yetu ya kibinadamu. Hatutaweza. Mali na fedha na vyeo na maarifa na nyadhifa tulizo nazo haziwezi, haziwezi. Tafuta uso wa Bwana. Bwana asifiwe. Baba, sikiliza nikwambie, huyo mke hutamuweza kama hautafuti uso wa Bwana, maana wa kumuweza ni Bwana. Tafuta uso wa Bwana.
Ndio maana unaona mama anahangaika, amesikia habari kwamba mume wangu anachepuka, na hii sitoi ruhusa kwa wanaume mkachepuke. Sikiliza, mama amesikia habari kwamba mama mzee anachepuka, halafu anatafuta habari anachepuka na nani, anagundua anachepuka na mwimbaji mmoja wa kwaya, halafu ndipo anafika mahali anasema atanitambua mimi ni nani. Mama wa Kisukuma huyu, huenda kama ni Msukuma, kama ni wa Sumbawanga, anasema atanielewa, maana nitaweka utu wangu, nitarejesha utu wangu wa kale, halafu atanielewa. Sikiliza, haitakusaidia utu wako wa kale hautatatua. Maana hata Daudi alikuwa nao utu wa kale, lakini ulishindwa. Ndipo namuona mama huyo anasema atanitambua, halafu anaenda anachota maji anaweka kwenye sufuria alilopewa zawadi siku ya sherehe, anachemsha maji anaweka kwenye ndoo, halafu ili awe mwanamke wa ajabu zaidi, wenzake wanachota maji kisimani wanaleta nyumbani, yeye anajaza kwenye ndoo anapeleka kisimani. Kwa nini? Kwa sababu amesikia ya kwamba anayetoka na mume wake ameenda kufua, wanamvishia. Anapoenda anakutana naye bila salamu, bila lolote, anamwagia maji. Sikiliza, huu ni uamuzi usio na faida. Mambo ya roho usipambane kimwili, hautaweza. Mwisho wa siku utaenda jela, halafu uliyemuumiza ataenda hospitali miezi miwili, anarudi ameshapona, maisha yanaendelea. Tafuta uso wa Bwana. Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati tumehangaika, tumetaabika, tumekuwa na shida nyingi zinaingia, ni kwa sababu tumeuacha uso wa Bwana. Tumeuacha uso wa Bwana. Sikiliza, Daudi anapoenda kuuliza anaambiwa sababu ya njaa. Sababu ya njaa. Mungu anamwambia ni kwa sababu ya nyumba ya Sauli. Tena anasema yenye damu. Na hiyo damu ni ya watu gani? Ya kitu gani hiyo damu? Mungu anasema ni kwa sababu nyumba ya Sauli ina damu, na hiyo damu ni ya Wagibeoni aliowaua. Unaanza kujiuliza kwamba hawa Wagibeoni walikuwa na thamani kiasi gani mbele za Bwana mpaka baada ya mauaji yao Bwana aidai damu ya Wagibeoni. Walikuwa na thamani gani? Unaposoma historia ya wana wa Israeli hauoni Wagibeoni wakitajwa kwa wema wowote juu ya mchakato wa Injili. Hauoni. Lakini leo Bwana anadai damu yao. Nini kilitokea? Yoshua sura ya 9. Kisoma Yoshua sura ya 9 inaeleza namna ambavyo Yoshua anaitwa na Bwana baada ya kifo cha Musa. Sitaki kueleza hayo, tunayafahamu. Maana Mungu alimuita Musa kwa ajili ya ukombozi wa wana wa Israeli, na inafika mahali Musa anakataa kutafuta uso wa Bwana, anakataa kusikiliza maelekezo ya Bwana, anakataa. Na Mungu anamwambia Musa, kwa sababu umekataa kusikiliza, siangalii historia ya nyuma kwamba umekuwa kiongozi mzuri kiasi gani, kwa sababu umekataa, hautafika katika mji wa Kanaani, hautavuka Yordani, hautapeleka Israeli katika mji wa ahadi, hautaenda. Ngoja nikwambie, Mungu kuna nyakati anatukataa bila kuangalia historia ya utumishi wetu miaka iliyopita. Haangalii umekuwa shemasi kwa muda gani, wala mchungaji kwa muda gani, wala mzee wa kanisa kwa muda gani. Mungu anataka unyenyekevu. Anamwambia Musa, sikiliza, hautafika Kanaani, hautavusha wana wa Kanaani, hautawapeleka. Na ndipo Mungu anamwita Yoshua. Anapomwita Yoshua, na ukumbuke ya kwamba Yoshua ameshuhudia maisha yote ya taifa la Israeli tangu linaondoka Misri, Roho ya unabii inaeleza ya kwamba wameondoka takribani watu 600,000 katika nchi ya Misri, na miongoni mwao akiwemo Yoshua, na wanafika Kanaani. Waliofika tangu wanaanza safari ni watu wawili, Yoshua pamoja na Caleb. Kwa hiyo Yoshua ana uzoefu wa maisha ya jangwani, ana uzoefu wa maisha katika Misri, ana uzoefu wa maisha kuwa karibu na Musa, ana uzoefu wa uongozi. Na baadaye Mungu anapomkataa Musa, anamuita Yoshua, anamwambia Yoshua, sikiliza, una uzoefu wa kutosha, umeona matendo makuu ambayo nimeyatenda kwa Israeli, lakini haitoshi, una uzoefu wa kutosha. Sikiliza, ninakuita sasa, sikiliza, kuwa hodari, wewe ndiye utakayevusha taifa la Israeli. Na Yoshua anakabidhiwa jukumu la kuvusha taifa la Israeli kwenda kwenye nchi ya ahadi. Na Mungu anarudia maneno yale yale, sura ya 9 kaisome yote. Anamwambia Musa, Yoshua, sikiliza, unapoingia katika mji wa Kanaani, huu mji wa Kanaani, nchi ya Israeli, si kana kwamba ni pori, si kana kwamba ni nchi ambayo haina watu, ina watu. Kuna Wahivi wako hapo wanaishi, kuna Wafilisti wako hapo wanaishi, kuna Wayebusi wako hapo, kuna Waamori wako hapo, kuna Waamoni wako hapo. Lakini sikiliza, kwa mkono wangu, kwa kuwa nimekuchagua, nitawaondoa, nitawatupilia mbali, na kwa namna hiyo ninakukasimu madaraka. Unapoingia ukiwa kiongozi, ongoza taifa la Israeli, ongoza jeshi, chochote utakachokutana nacho chenye uhai kiondoe, kimalize, usiache mtu yeyote katika mipaka ya Israeli akawa hai. Ikiwa utaacha, atakuwa mwiba katika taifa la Israeli. Mungu anampa Yoshua maelekezo, na Yoshua anapopokea anaanza kuongoza taifa la Israeli. Sitasema mengi hapa, lakini anaanza kupokea, na anapopokea anaingia katika mji wa ahadi, nchi ya ahadi. Anapovuka Yordani, jambo la kwanza Yoshua anaanza kupambana na mji wa Yeriko, ngome iliyokuwa inaaminiwa, ngome kubwa Yeriko. Na Yoshua, kwa sababu Mungu amemwambia, kwa mkono wangu Yoshua nitakutumia, utaenda kwa neno langu, chochote kitakachoonekana kuleta kikwazo nitakiondoa. Unajua Mungu ana ahadi nyingi sana, ndio maana anatamani tujitahidi, tujifunze kutafuta uso wa Bwana kila wakati, kila mara, kwa sababu ikiwa tunatafuta majibu kwa maswali yasiyo na majibu, Bwana ana majibu. Ikiwa tunatafuta uponyaji, sikiliza, Bwana ni mponyaji. Ikiwa tunatafuta maarifa, Bwana ndiye maarifa. Ikiwa tunatafuta mafanikio, tunatafuta baraka, Bwana ndiye mwenye baraka. Ndio maana hata swala la baraka anazungumza katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza hadi wa 3, anasema, je, wahitaji baraka? Ikiwa ni ndio, anasema isikie sauti yangu na kufanya bidii kuyafanya yote nikuagizayo hivi leo, na baraka hizi zitaambatana pamoja na wewe. Na Mungu habagui, anasema utabarikiwa mashambani, utabarikiwa na mjini. Na anarudia jambo lile lile, usikilize sauti ya Mungu. Swali ni hili, ninaisikiaje sauti ya Bwana? Naisikiaje sauti ya Bwana? Nabii Samueli akiwa kwa Eli, akiwa kwa kuhani Eli, akiwa amelala anaisikia sauti ya Bwana. Bwana anaita Samueli, Samueli, na Samueli anaenda kwa kuhani Eli, anamwambia mzee, umeniita? Mzee anasema sijakuita. Ni sauti ipi? Je, niisikie sauti kama nabii Samueli? La hasha. Sikiliza, sauti ya Mungu leo inazungumza nami na wewe kupitia neno takatifu. Bwana asifiwe. Neno takatifu ndio sauti ya Mungu. Taji baraka, Mungu anasema isikie sauti yangu. Sikie sauti na kufanya yote anayokuagiza. Ndio maana wakati fulani katika maisha haya unaweza ukashangaa tunakuwa na mafanikio makubwa, lakini mafanikio haya hayana baraka. Na ni lazima utofautishe, ujue kutofautisha mafanikio na baraka. Hiyo lazima uelewe. Mafanikio hata shetani analeta, lakini mafanikio yanayokuja kupitia mlango wa Ibilisi hayana baraka ndani yake.
Lakini mafanikio, Mungu ambaye anatoa baraka, Mungu akikupa baraka, ndani yake yamo mafanikio. Na mafanikio yenye baraka ya Bwana ndani yake. Bwana ajapo haangalii mafanikio, anaitafuta baraka kwenye biashara, anaitafuta baraka kwenye mafanikio yake. Akiiona baraka anajua huyu ni Mungu wangu. Ndio password ya Mungu. Unatafutaje mafanikio? Mimi nikwambie, kuna wakati mwingine Mungu amekataa kutupatia baraka. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati fulani mimi ninaposoma Biblia yangu inasema eti ya kwamba kuna wakati Mungu hatupatii kwa sababu hatujui kuomba. Huwa najiuliza, kuna msababu asiyejua kuomba, wanavyojua kupangilia maneno. Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli uliyevunja ngome. Kuna mtu asiyejua kuomba. Unalitafakari fungu hili, baadaye utagundua ya kwamba kumbe kuna nyakati tunakosea kuomba. Ni maombi gani hayo? Ni maombi ambayo hayana haki ndani yake. Haki ndani yake. Hayo maombi Mungu hatupatii yasiyo na haki ndani yake. Wewe unafanya biashara, lakini kupitia muuzaji wako unaibia wateja. Halafu baada ya hapo unaenda unapiga magoti unasema, Baba linda duka langu, Baba lete baraka, Baba nijazie mtaji. Lakini wakati huo mawe yako ya kupimia kilo umeyasugua. Unapopima hauna tofauti na mataifa, unaibia watu, lakini unasema ninapima sawa sawa. Yaani unachokitenda hakina haki unayoidai kwenye maombi. Mungu hawezi kuleta baraka. Mungu hawezi kuleta baraka. Baba ambaye Mungu amempa maarifa, amempa akili na afya, akasoma akaenda mpaka chuo kikuu, sasa ni lecturer katika chuo fulani mahali fulani, halafu anatumia taaluma yake kuharibu watoto wa wazazi wenzake, ati ili nikupe gredi lazima unipe ngono. Halafu huyo mzazi ambaye anampa gredi mtoto wa mzazi mwenzake kwa sababu ya ngono, na binti anapata ujauzito, halafu anamwambia katoe, halafu jioni anapiga magoti anaomba, anasema, Baba linda watoto wangu nimewapeleka Ulaya. Sikiliza, watarudi mateke. Wewe fikiria kama wewe ndiye Mungu, mtu wa namna hiyo unamwomba, mtu wa namna hiyo unampaje baraka? Kwa hiyo Daudi anapoenda kwa Bwana anaomba, Mungu anamwambia sikiliza, ni kwa sababu ya nyumba ya Sauli yenye damu. Na hapa ninataka nikukumbushe jambo, sikiliza, matendo tunayotenda leo kama mzazi, matendo unayotenda leo yana madhara kwako, kwangu, ama yana madhara kwa watoto wako ama wangu, la yana madhara kwa wajukuu wako au wangu, la yatakuwa na madhara. Soma Kutoka 20 mstari wa 5. Wakati Mungu anazungumza juu ya amri ya pili, wakati Mungu anahutubia amri juu ya mlima Sinai, akimkabidhi akihutubia taifa la Israeli, maana Mungu alimwambia Musa, waandae waje ili mimi niseme pamoja nao. Na haya Mungu aliyatamka wakiwa wanayasikia katika Kutoka sura ile ya 20 mstari wa 5 na mstari wa 6. Mungu anapozungumza juu ya hotuba yake kwa taifa la Israeli anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Mstari wa 5, usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala duniani wala chini. Anasema usivisujudie. Mstari wa 6, usivisujudie wala usivitumikie. Mstari wa 7 anasema maana mimi Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Alafu anaongeza jambo, anasema ninawapatiliza wana maovu ya baba zao kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Kwa hiyo Mungu ana tendency ya kupatiliza maovu ya wazazi kwa Kizazi cha tatu na kizazi cha nne cha wanaomchukia wasiotenda mema. Kwa Mungu anapatiliza. Sasa Mungu anapomwambia Daudi, anamwambia ni kwa sababu ya nyumba yenye damu, na hiyo damu ni kwa sababu amewaua hao Gibeoni. Sura ya 4 ya 9 ya Yoshua inasema Yoshua alipokabidhiwa kwa mkono wa Bwana akaiangusha Yeriko. Siwezi kusema mengi hapo. Akamaliza baada ya Yeriko kuanguka, anakwenda mji wa Hai akauteka. Anapomaliza mji wa Hai, akiwa anaendelea na biashara ya maangamizi, wakatokea watu wakamkuta Yoshua pamoja na jeshi lake, wakamwambia, mtumishi wa Bwana, sikiliza, sisi tumekuja, tumetokea mbali sana, wazee wetu wamesikia habari za Mungu wenu tangu katika bahari ya Shamu, tumekuja ili tushuhudie matendo makuu ya ajabu ya Mungu wenu wa Israeli, na sisi tumetoka nje ya mipaka ya Kanaani, mbali kabisa. Na ili Yoshua aamini, wakamwambia, sikiliza Yoshua, ona hata mavazi tuliyovaa yamechakaa, lakini wakati tunaondoka yalikuwa mapya. Yoshua, tazama viatu tulivyovaa vimeshonashonwa, lakini wakati tunaondoka vilikuwa vipya. Yoshua, sikiliza, hata viriba vya maji tulivyobeba, tazama Yoshua, vimechoka, vimechakaa, lakini vilikuwa vipya wakati tunaondoka. Sikiliza Yoshua, kana kwamba haitoshi, hata mkate unaoona huu umetoka bekari ukiwa moto, ndio tunaanza safari, lakini leo umekauka, umeota ukungu. Hii yote ni kudhihirisha kwamba tumetoka mbali sana nje ya mipaka ya Kanaani. Biblia inasema, ukisoma mstari wa 14 wa kitabu cha Yoshua sura ya 9, Biblia inasema Yoshua akachukua vitu vyao bila kutaka shauri kwa Bwana. Kosa namba 1. Yoshua akachukua vitu vyao bila kutaka shauri kinywani mwa Bwana. Halafu jambo la pili anasema akafanya amani nao. Halafu jambo la tatu ambalo lilileta maudhi kwa Bwana, akafanya agano na Wagibeoni. Huyu ni Yoshua akafanya agano na Wagibeoni. Alifanyaje agano? Kasome hiyo sura ya 9 yote itaeleza. Maana walikuwa wanafanya agano, wanamuua mnyama, halafu yule mnyama wanamtawanya katika pande mbili, akiwa mzima upande wa kulia na upande wa kushoto, halafu wanachimba mti, wanasimika ule mzoga wa upande wa kushoto, halafu wanasimika na mzoga upande wa kulia, na kisha wanakuja viongozi wanaofanya maagano, wanapita katikati ya mizoga hii wakiwa wameinua mikono yao juu, na wanatangaza katika dhamiri zao ya kwamba Bwana, ninaweka agano. Ninamwona Yoshua anaweka agano na Wagibeoni, anasema Bwana, ninaweka agano na Wagibeoni waliotoka mbali nje ya mipaka ya Kanaani, ikiwa nitageuza agano hili, unitende pamoja na watu wangu kama tulivyomtenda mnyama huyu. Halikuwa agano la kawaida, halikuwa agano la kawaida. Sikilizeni vijana mlioko hapa mnaoingia katika mahusiano na ndoa. Ndio maana Biblia inayotupenda, Mungu anayetupenda, katika Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 anasema msifungiwe nira na wasioamini, maana pana mapatano gani kati ya giza na nuru? Yaani kati ya aaminie na asiyeamini pana giza, na siku zote hapana mapatano kati ya giza na nuru. Anasema usifungiwe nira na asiyeamini, usiingie katika maagano kwenye ndoa na mtu asiyeamini, usiingie kwenye maagano ya ndoa na mtu asiyemjua Mungu, usiingie kwenye maagano na ndoa kwa mtu asiye sahihi, asiye sawasawa. Yoshua akafanya agano kwa niaba ya Israeli. Sasa sikiliza kilichotokea. Wale watu wakaondoka, halafu Yoshua akaendelea na zoezi la kwenda kuuteka mji wa tatu. Lakini kabla hajafika siku ya tatu, Biblia inasema anatokeza, wanakutana na Wagibeoni. Yoshua anauliza, Allah, hamjafika bado? Yoshua anawauliza, hamjafika tangu tumeachana siku ya tatu, hamjafika? Wanamwambia Yoshua, sikiliza mzee, jambo la kwanza, sisi ni Wagibeoni kama tulivyojitambulisha kwako. Jambo la pili, tulitumwa na wazee kuja kufanya agano na wewe. Jambo la tatu, Tuliogopa kwa matendo makuu ya Mungu wenu aliyowatendea, na mji wa Ai, mji wa Yeriko ukateketezwa. Tuliogopa. Kwa hiyo tukaja kwa siri, tukaja kwa ujanja, tukaja kwa hila, ili tu tuwanase katika agano la Bwana, na Bwana ni wa agano. Tafadhali Yoshua, linda agano la Bwana. Sisi ni Wagibeoni, na ngoja tukwambie ukweli, tuko ndani ya nchi hii hii ya Kanaani. Yale yote tuliyoyasema yafute, shika. Yoshua anasema sasa ni habari gani? Ana recall kwenye fikra zake, ana recall maneno ya Mungu kwamba usiache mtu akaishi. Yoshua, usifanye agano na mtu yeyote. Ana recall Yoshua, ndipo ana regret kwa sababu alifanya maamuzi bila kutaka shauri katika kinywa cha Bwana. Wapendwa, sikiliza, jifunze kumuuliza Mungu katika maisha yako. Mara nyingi, mara zote tunapitia changamoto, tunapitia uzoefu mgumu, ni kwa sababu tulifanya maamuzi bila kumuuliza Mungu wakati fulani. Ni kwa sababu kijana ameamua kuolewa na binti kwa sababu ya fedha zake, hata kama hamjui Mungu, hata kama haamini, na yeye anakuja anasema amekubali kufuata dini yangu, kumbe hajamfuata Yesu, ila amekuja tu ili abatizwe aolewe. Sikiliza, huyo haamini. Tafuta uso wa Bwana, tafuta hekima ya Mungu. Ndoa ni ya milele, agano pekee lisilovunjwa na mtu yeyote. Ndoa ni ya milele, agano pekee lisilovunjwa na sheria ya nchi. Ndoa ni agano la milele ambalo Mungu analihitaji kama sadaka ya hiari kutoka kwa mwanadamu aliyeingia katika agano mpaka mauti yake. Ni agano la milele ambalo Mungu anatamka ya kwamba ni kifo kinatenganisha na si vile vyote. Yoshua anapoona askari wanamwambia Yoshua, unatuchelewesha, turuhusu Yoshua tuwashambulie hao. Yoshua anamwambia, tulia, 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 tulia. Mungu ni wa agano, tulishafanya agano, tulia tukinywee. Anawaambia askari, kwa sababu yeye ana uzoefu na Mungu. Anawaambia askari, tulia tukinywee, hapa tunakunywa Coca-Cola tuliyoichagua. Anawaambia askari wake, tulizeni munkari, askari wangu, tulieni, hamjui kinachoendelea. Tulishafanya agano na Mungu, ni Mungu wa agano, Mungu wa Israeli. Kwa hiyo tulia hivyo hivyo. Na Biblia inasema wakawachukua Wagibeoni, wakawafanya kuwa watumishi, wakaendelea kuishi nao, na baadaye wakawapa na majukumu na madaraka katika uongozi wa taifa la Israeli. Sasa sikiliza, akatokea mfalme anaitwa Sauli. Kwanza aliingia kimbinde mbinde kwenye ufalme. Hilo la kwanza. Hilo ni la kwanza, aliingia kimbinde mbinde. Tahadhari kiongozi wa kanisa unayeingia kwenye position ya kanisa kwa nguvu zako. Hiyo ni tahadhari namba moja. Alivyoingia Sauli haikuwa baraka wa Mungu, ila Mungu alifumba macho mambo yaende. Na kwa sababu ameingia bila mapenzi ya Mungu, akasikia historia ya Wagibeoni, na kwa sababu ana hasira akasema, mimi nina hasira ya Bwana, nina hasira ndani yangu kama mfalme, kusanya Wagibeoni wote, leta hapa. Wakakusanya Wagibeoni watu wazima, Sauli akawaua wote watu wazima. Unajua Mungu anapokuwa mission kuna vitu atakusahaulisha. Kuna nyakati unafikiria kwamba wewe una uwezo, Mungu anakusahaulisha. Akamsahaulisha kuua na watoto, akadhani hawakui wala hawana historia. Kwa hiyo akaua watu wazima, halafu watoto akawabakiza. Sasa sikiliza, maisha yakaenda akiwa ni mfalme. Sauli akafa pamoja na kijana wake Yonathani akafa. Maisha yakaenda na Sauli anapolala mauti, Daudi anasimama kama mfalme, ametawala miaka kadhaa. Ndipo Mungu analeta njaa katika taifa la Israeli miaka mitatu, Daudi akiwa ndiye mfalme. Sasa sikiliza, Daudi anapitia changamoto, anapitia uzoefu mgumu, anapoenda kwa Mungu, Mungu anamwambia njaa hii, matatizo haya, sikiliza, yana sababu, hayakuja hivi hivi, nimeyaleta kwa sababu, yanakuja kama alamu ya kutafuta agano.
Kwa hiyo Daudi anamwambia Mungu, Mungu, ina maana kwamba hii njaa sio tu kwa sababu ya ukame, sio tu kwa sababu ya climate change, sio tu. Mungu anamwambia no, haya hayahusiani na climate change, hayahusiani na chochote, maana mataifa mengine nje ya Israeli wanaburudika na chakula cha kutosha, wana maji ya kutosha. Haya yana sababu. Sikiliza, si kila changamoto inayokuja kwako imeletwa na Ibilisi. Jifunze kuomba vizuri. Nyingine zimeletwa na Mungu kama alama ya kukurudisha mahali pake, wewe unakemea. Jifunze kumuuliza Mungu. Unapoona changamoto kwenye ndoa, unapoona changamoto kwenye maisha, kapiga magoti, muulize Mungu. Mungu, sababu hii ni nini? Mimi ni shemasi, mimi ni mchungaji, lakini nashangaa mmoja wa watoto wangu anakuwa na tabia ya ajabu, na wewe ni shemasi, unamcha Mungu, miaka yote umetumika. Mama ni shemasi, baba ni shemasi, ni mzee wa kanisa, lakini unashangaa watoto ambao Mungu anakujalia watoto wanne, lakini anatokea mmoja unashangaa ni mvuta bangi kupindukia, anatokea mmoja unashangaa ni kahaba wa kupindukia, anatokea mmoja unashangaa na tabia ya ajabu isiyofaa. Neno la Mungu linatukanwa kupitia yeye. Sikiliza, sio muda wa kumfukuza. Kapiga magoti, muulize Mungu, wapi nimekukosea? Na wakati mwingine Mungu analeta mapigo, si kwa sababu yoyote, ila Mungu anataka aturejeshe kwenye mstari. Bwana asifiwe. Mungu anataka tu recall. Changamoto ya ndoa, shida, unaanza kumwambia Mungu, mume gani wewe? Recall, uliingiaje kwenye ndoa? Kama utabaini kuna mahali ulikosea, achana na lawama, kapige magoti, mwambie Mungu, nilikosea nini? Na ndio maana Mungu anasema uwe mwaminifu hata kufanya nini? Kufa. Unajua kifo, unawaambia wanandoa, eti anakuja anasema mchungaji, mzee wa kanisa, mke wangu, mume wangu anataka kuniua, usiku analala na kisu, anaitafuta roho yangu. Sikiliza, kuwa mwaminifu. Maana hiyo ndio staili ambayo Mungu ameona kupitia uaminifu wako, mwenzi wako atakata shingo yako. Sasa unamchagulia Mungu aina ya kifo. Bwana asifiwe. Sijasema sasa mkatesane kwa sababu na ukizidisha sana, kama kanisa lina utaratibu, ukiona umezidisha sana kwa mke wako, kwa mwenzi wako, kanisa lina mamlaka la kutenganisha ndoa. Sio kuachanisha, kutenganisha. Naita wazazi wa pande zote mbili, vijana wenu amekuwa mkorofi, atamuua huyu, chukueni binti yenu mwende, apate akili kwanza, zikimrudia mtafuta. Kwa nini? Kwa sababu agano linalindwa, halivunjwi. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yoshua, Yoshua anamwambia askari achini, achini, wakaenda wakaishi nao. Sasa ni Daudi ndiye kiongozi. Tumeenda, ngoja tulikate sasa somo. Anamwambia Daudi, ni kwa sababu ya nyumba ya Sauli. Na Sauli aliua Wagibeoni. Na pointi moja nataka uishike ni hii: Wagibeoni waliweka agano na Yoshua moja kwa kudanganya. Lakini pamoja na kwamba walidanganya, baada ya agano Mungu akalifunga. Bila kujali Yoshua anaingia agano lisilo sahihi, bila kujali Yoshua anaingia na watu wanaomdanganya. Na Mungu alikuwa na uwezo wa kumzuia Yoshua, lakini Mungu anaacha kwa sababu Mungu hashughuliki na dhamiri zetu. Mungu anaacha tufanye maamuzi, halafu baadaye ndio akili turudi tumrejee. Kwa hiyo Mungu, dada mmoja akanipigia simu siku moja, nilikuwa mchungaji mahali fulani, anasema pastor, nina jambo natamani unisaidie. Nikamwambia jambo gani? Anasema pastor, ni mwaka wangu wa pili kwenye ndoa, lakini nimegundua huyu mwanaume alinidanganya. Yaani yote aliyoniambia wakati wa uchumba hakuna hata moja. Niliingia kwenye hii ndoa kwa kudanganywa pastor. Ninapoitazama ndoa yangu naona njia pacha mbele, kana kwamba siwezi kufika. Ninaona kabisa kuna pacha mbele, yaani tukifika pale lazima moja aende kushoto, moja aende kulia, yaani lazima tuachane kabla tujafika huko. Mchungaji, mchungaji, Nipe ushauri nifanye nini? Nikamwambia koma kwenye ndoa. Maana Mungu haangalii uliingia kwa kudanganywa, ili mradi ulikiri kwa kinywa chako ya kwamba niko tayari kuishi nawe katika shida, katika tabu, katika raha, na kuwaacha wengine wote, nitakutunza katika magonjwa mpaka mauti itutenganishe. Baada ya tamko hilo, Mungu alifunga na ni sadaka ya hiari, anaisubiri ajapo mara ya pili. Kwa hiyo tulia, sina namna. Unajua lazima uambie mtu ukweli. Sio wakati mwingine mzee wa kanisa kumwambia sasa mtu wa Mungu tulia tulia tu, unajua wewe tuangalie sheria inasemaje hapo, unaweza ukaokoka. Hakuna. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yoshua, Daudi anapoambiwa ni kwa sababu ya nyumba ya Sauli. Sasa tusome hapo tumalize. Mstari wa 3. Basi Daudi akawaambia hao Wagibeoni, niwatendee nini na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kuubariki urithi wa Bwana? Sikiliza vizuri hapo. Sasa huyu ni mfalme wa Mungu Daudi, anaenda kwa Wagibeoni, wale walioachwa, maana wameshakuwa sasa ni watu wazima. Na Daudi kwa sababu Mungu amemwambia ya kwamba njaa hii na madhara haya ni kwa sababu ya nyumba ya Sauli yenye damu, na sasa aliwaua hao Wagibeoni. Kwa hiyo Mungu anamwambia Daudi, nenda kwa Wagibeoni, mimi kama Mungu sina suluhisho juu ya hili, ila nenda kwa Wagibeoni. Na Daudi anapoenda kwa Wagibeoni, sikiliza, anawauliza Wagibeoni, watu wa Mungu, niwatendee nini? Nifanye tendo gani ili nilete upatanisho kati ya taifa la Israeli na Mungu? Je, nifanye nini ili muweze kuubariki uzao wa Bwana? Sasa sikiliza, ona hiyo pembe tatu. Hapa kuna Mungu, hapa kuna wana wa Israeli, hapa kuna Wagibeoni. Mfalme anakwenda kwa Mungu, Mungu anamwambia sina majibu. Majibu yake nenda kwa Wagibeoni. Na Wagibeoni hao wameingia kwenye agano na mtu wa Mungu kwa kudanganya. Kwanza wana kesi ya kujibu ya udanganyifu, lakini Mungu anamwambia Daudi nenda kwa Wagibeoni. Na Daudi anapoenda kwa Wagibeoni, sikiliza walichomwambia. Na sasa ndipo Daudi anamwambia kwamba nifanye jambo gani, watumishi wa Mungu? Sasa wanaitwa watumishi wa Mungu. Nifanye jambo gani ili ya kwamba kwa hilo tendo nitakalowatendea ndipo muweze kutoa kibali cha kuubariki urithi wa Bwana. Sikiliza mstari wa 4, Biblia inasemaje? Mstari wa 4 Biblia inasema, na hao Wagibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Sauli au nyumba yake, lasha, wala si juu yetu kumuua mtu yeyote katika Israeli. Akasema, mtakayoyanena ndiyo nitakayowatendea ninyi. Wakamwambia mfalme, yule mtu, yani Sauli, aliyetupoteza na kutufanya shauri la kutuharibu tusikae katika mipaka yoyote ya Israeli, basi na tutolewe watu wangapi? 7 katika wanawe, nasi tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa. Mfalme anaenda kwa Gibeoni, nifanye nini? Semeni lolote, niko tayari mimi ni mfalme. Halafu anamwambia, sikiliza, Sauli, yani yule mtu aliyetupoteza kwenye uso wa nchi ya Kanaani, si jambo lao lake na sisi, si mambo ya fedha, hakutudhulumu, wala si mambo ya dhahabu, hatukuwa wafanyabiashara, lakini alituua, aliua baba zetu, aliua ndugu zetu ambao walifanya agano na Mungu wetu kupitia kwa Yoshua. Sasa basi, si mnataka tuseme ili tuubariki urithi wa Bwana? Tunaomba watu wangapi? 7. Sasa fikiria, wanatoka wapi? Hawa watu 7 wanatoka wapi?
Na Yoshua na Daudi anapoambiwa anasema nitawatoa. Aliwatoa wapi? Je, alienda kwake akawachukua watoto wake? La hasha. Kumbuka Mungu anasema ni kwa sababu ya nyumba ya Sauli. Kwa hiyo lazima mfalme aende kwenye nyumba ya Sauli akatafute walio na vinasaba vya Sauli aliyevunja agano na Wagibeoni na Yoshua mtumishi wa Bwana. Lazima aende kutafuta palipo na vinasaba. Na unajua wakati huo Sauli ni marehemu, alishalala. Kijana wake Jonathan ni marehemu, alishalala. Sasa nini anafanya? Mstari ule wa 7. Mstari wa 7. Lakini mfalme akamwachilia. Sasa sikiliza taarifa, ameenda kukamata watu 7. Biblia inasema lakini mfalme akamwachilia Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa kati yao, yani kati ya Daudi na nani? Na Yonathani mwana wa Sauli. Utakumbuka wakati wa uhai wa Sauli, wakati amepata taarifa Daudi ametiwa mafuta kuwa mfalme, na wakati yeye ndiye mfalme, aliingia na roho ya chuki, roho ya fitina, akaanza kumtafuta Daudi ili amuue. Na sikiliza, wakati huo ndani ya nyumba ya Sauli kulikuwa na kijana wa makamo na Daudi anaitwa Jonathan, na ndiye ambaye alikuwa rafiki yake, alikuwa best friend wa Daudi, na akamwambia Daudi, wewe ni rafiki yangu, baba yangu ana roho ya ukatili, ana roho ya mauaji, lakini mimi nitakuwa msaada kati yangu na wewe na baba yangu, nitakuwa msaada. Ni kwa sababu nimesikia anapanga njama, kila anapopanga mimi nitakuletea taarifa ili wewe uwe salama. Ndipo Daudi akamwambia, wewe Yonathani ni rafiki yangu, je, haya maneno yanayokutoka kinywani mwako, je, yana usalama ndani yake? Je, Yonathani, hauna mpango wa kunipeleka na kunikabidhi kwa baba yangu? Na kama kweli maneno haya yanatoka kwenye kinywa chako na wewe ni rafiki yangu, tufanye agano. Na wakafanya agano, na Yonathani na Daudi wakafanya agano. Na agano linasema, kasome vizuri, roho ya unabii, wazee na wafalme, wazee na manabii, utaona anapozungumza juu ya kiapo cha Yonathani na Daudi, anasema wakafanya agano ya kwamba Jonathan, hautagusa wala kumwaga damu ya kitu chochote wala yeyote aliye na vinasaba vyangu mimi Daudi. Na Daudi akasema sitamwaga damu ya chochote wala yeyote aliye na vinasaba vyako Jonathan. Wakafunga agano, na sasa saa imefika, Jonathan amelala mauti, lakini mfalme anatakiwa kutoa watu 7 kwa ajili ya wana wa Gibeoni kubariki uso, maana Bwana anadai damu katika nyumba ya Sauli. Damu ya Wagibeoni inadaiwa. Sasa mfalme anakwenda kuchukua watu, na mtu wa kwanza anakutana na kijana anaitwa Mefiboshethi mwana wa Jonathan. Anapomuona Sauli anashika breki, sema wewe sitakutoa kwa sababu nina agano na baba yako. Hey. Sikiliza wapendwa, ishi vizuri na watu leo. Ukiwa haupo, watoto wako wataishi maisha mazuri. Hata kama ukiwa haupo, tenda wema, tendea wema watu, kwa sababu watakutendea wema kwa watoto wako ukiwa haupo. Saa itafika mwanao atakwenda kutafuta kazi, anapotambulisha, halafu bosi anamwambia wewe ndio mtoto wa pasta yangu, yule pasta yangu, yule alikuwa ni rafiki yangu sana, yule alinitendea mambo mema, yule siku moja nikiwa naumwa na mke wangu amepata ujauzito, nikiwa katika hali ya kupoteza mtoto, alitoa hela yake, nikampeleka mke wangu, akarudi na mtoto salama. Baba yako alikuwa rafiki yangu sana, binti yangu, karibu kazi umepata. Sasa jitambulishe, alafu hapo tulifanya mpango wa kumuua, ndio utaelewa. Mwanao atarudi mikono iko nyuma, kazi hamna, anatembea kwenye ofisi, anarudi, na mwisho wa siku anaanza kulia, baba, ungelikuwa hai usingeliteseka namna hii. Kwa nini umekufa haraka kabla sijapata kazi?
Maana matendo yako yanakushuhudia juu ya uso wa dunia. Jifunze kutenda mema kwa unaoishi nao leo. Nikwambie, kuna saa itafika unayemuona mbaya leo, kuna saa itafika anapaswa atamke jambo la kuibariki nyumba yako. Sasa saa imefika eti Wagibeoni ambao waliingia agano kwa kudanganya ndio wanapaswa watamke jambo na Bwana akubali Israeli ipate kubarikiwa. Kwa hiyo anamwacha Mefiboshethi huyu wa Yonathani kwa sababu ya agano aliloliweka. Na utagundua Yonathani aliweka agano na akamlinda Daudi. Akawa anampa siri za nyumbani, anamwambia leo usije, leo kuna karamu imeandaliwa, mzee, hii karamu ni kwa ajili ya uso wako, usije. Utaona, anamwambia utaona nitakupa ishara, ukiona ishara nitarusha mishale, wewe jifiche kwenye kichuguu, ukiona mtumishi anakuja kuiokota, ndio mambo sawa. Usipomuona usilete kitu kitaliwa. Kwa hiyo akamtendea mambo mema. Saa inafika hayupo, anapokutana na Mefiboshethi anamuuliza, wewe ni nani? Mefiboshethi. Mwana wa nani? Wa Yonathani. Sikiliza. Hapa nina hasira, natafuta watu saba. Wewe ndio ulikuwa namba moja. Sasa kwa sababu ya agano langu mimi na baba yako, kaa pembeni, pisha njia. Pisha njia. Maana mimi natafuta watu saba haraka kuondoa balaa katika taifa la Israeli. Anaenda mbele, soma mstari wa 8. Na ila mfalme akawatwaa hao wana wawili wa Rispa binti Aya aliyomzalia Sauli, Amoni na Mefiboshethi. Kwa hiyo hapa akamchukua Mefiboshethi wa Sauli na Amoni kutoka kwa Rispa aliyekuwa suria, nyumba ndogo ya Sauli. Kwa hiyo hata kama Sauli alizaa nje ya ndoa, hao watoto wana vinasaba, mfalme akabeba kwa suria kimada, abeba wawili, na mmoja wapo ana jina la Mefiboshethi. Sasa tofautisha Mefiboshethi huyu wa Sauli na huyu wa Yonathani. Hayo ni majina katika ukoo. Ndio maana ukienda kwa baba mkubwa utamkuta Marwa, ukienda kwa baba mdogo utamkuta Marwa. Kwa hiyo akachukuliwa baba mkubwa, Marwa baba mkubwa akabeba. Kwa hiyo akabeba hao wawili, anatafuta wengine, anawapata wapi? Sikiliza, anaendelea kusaka vinasaba vya Sauli vinaelekea wapi? Ndipo sasa akawachukua wana watano wa Merabu binti Sauli aliyomzalia Adrieli mwana wa Barzilai Mmeholathi. Unajua, ngoja nikwambie wapendwa, haukuwa uzoefu wa kawaida mzee Mganga. Leo itokee baba yako alitenda uovu, halafu leo itokee ili kuusafisha uovu, watoto uliozaa na mke wako wachukuliwe watano. Unafikiri huyu binti wa mzee Sauli alikuwa na uchungu kiasi gani? Watoto wake watano wakachukuliwa, wasio na hatia. Hawa ni wakumbuka, ni wajukuu wa mzee Sauli, na aliyetenda yote haya ni nani? Ni Sauli. Na usisahau Mungu anapoapisha Israeli amri ya pili, anasema mimi ni Mungu mwenye wivu ninapoona maovu yanatendeka, na hivyo nina tabia ya kupatiliza maovu wana maovu ya baba zao. Sasa imefika saa wajukuu wa Sauli wanapitia uzoefu mgumu sana kwa sababu ya tukio la babu yao mzee Sauli. Halafu alipowachukua, Biblia inasema akawapeleka kwa Wagibeoni, na Wagibeoni wakachonga miti. Maana kumbuka utaratibu wa agano, lazima walitangue. Wakachonga miti saba, kwa sababu tayari watoto saba wameletwa. Wakachonga miti, na hii ni miti iliyokuwa inachongwa kama aliyokuwa ameuchonga Hamani kwa ajili ya Wayahudi. Na hivyo ukachonga mti wa kwanza ukashimikwa hapa juu, una ncha kali. Kasome vizuri roho ya unabii inaeleza juu ya jambo. Wakaweka miti saba, halafu wakakamata mtoto wa kwanza katika mti huu, wakamwinua juu akiwa ni mzima, wakaingiza katika tundu la haja yake kubwa katika ncha ya mti, wakavuta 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 mpaka ncha inatoka kwenye utosi. Wanakamata mtoto wa pili.
Fikiria kilio kilichokuwa hapo. Fikiria maumivu yaliyokuwa hapo. Na mfalme ana hasira kwa sababu ndio njia pekee ya kuleta upatanisho. Maana Mungu anaitaa damu ya Wagibeoni katika mikono ya vinasaba vya Sauli. Sauli umelala sawa, lakini agano langu halipotei. Sikiliza, agano langu halipotei kwa sababu ulivunja wewe, lazima vinasaba vyako vipitie uzoefu mgumu. Sikiliza, lazima vipitie. Wakaenda mtoto wa tatu, wakaenda mtoto wa nne, wakaenda mtoto wa tano, mpaka mtoto wa saba wakamaliza. Na Biblia inasema Rispa ambaye ni suria la Sauli lilipoona hayo, akaenda akachukua nguo zake, akaenda kulinda mizoga. Analinda usiku, analinda mchana, analinda muda wote, ili ya kwamba ndege na hayawani wa angani wasiweze kula mizoga yao. Na akalinda na pigwa na baridi tangu mwanzo wa kilimo cha shairi hata saa nyakati za mavuno ya shairi. Na mfalme Sauli akapata habari, anaposikia akaenda akasema, mama, ninakupunguzia matatizo, maana utalinda mpaka lini? Mpaka hii mifupa ije ioshe. Ndipo Biblia inasema mfalme akaenda akaichukua mizoga ya Sauli ambaye alikuwa ni baba yake na Yonathan aliyeuawa Gibeoni, akachukua na mifupa ya Yonathan, maana waliuawa na Wafilisti, baba na mtoto waliuawa na Wafilisti. Ndipo akaenda akaitwaa na mizoga ya ile saba ya watoto ambao wana vinasaba vya Sauli, akapeleka Zela kaburini mwa Kishi babaye, akazika pamoja. Na baada ya tendo hilo, Mungu akairidhia nchi, njaa ikaondoka katika taifa la Israeli. Sikiliza, damu ya Wagibeoni ina thamani gani mbele za Mungu? Mpaka Mungu kuruhusu damu ya watoto saba katika taifa la Israeli wasio na hatia, wasio na uelewa, wasiohusika, wanapitia uzoefu mgumu. Mambo matatu ya mwisho, sikiliza. Mambo matatu ya mwisho. Jambo la kwanza, matendo tunayoyatenda leo yana madhara katika maisha yetu, na kama sio kwetu yatakuwa na madhara kwa watoto wetu, na kama sio kwa watoto wetu yatakuwa na madhara kwa vizazi vinavyokuja. Maana Mungu ni Mungu mwenye wivu anayepatiliza maovu ya baba kwa watoto wao. Lakini habari njema ni hii, sikiliza. Mungu anasema katika Ezekieli 18:20, roho itendayo dhambi ndiyo itakayolala. Maana Mungu wala anasema ya kwamba baba hatabeba maovu ya mwanaye, lakini pia mtoto hatabeba maovu ya baba yake. Lakini sikiliza, Mungu asema atabeba, na Mungu analikataa jambo hilo, anasema atawapatiliza. Sikiliza, kuna wakati unapitia uzoefu mgumu, kumbe ni kwa sababu ya matokeo na matendo yaliyotendwa na uzao wako uliopita, lakini huo hautakufanya uende mbinguni. Leo hii ukiamini juu ya damu ya Yesu Kristo iliyo na thamani juu ya damu zote hata za Wagibeoni, leo hii Bwana anasema iko furaha mbinguni na wewe utaokolewa.
Amen.
Haijalishi umepitia uzoefu mgumu kiasi gani, yawezekana hata mafanikio hayaji, ni kwa sababu ya uzoefu mgumu, ni kwa sababu ya maagano yaliyotendwa na familia, ni kwa sababu ya maagano ya baba, ni kwa sababu ya maagano ya mama, ni kwa sababu ya maagano ya shangazi. Lakini leo ukikubali Yesu, damu ya Yesu Kristo itoshayo ina thamani ya kuvunja kila aina ya maagano. Na Mungu wetu wa milele anayetupenda hataki kuona tena watoto wake wakipoteza uhai kwa sababu ya makosa ya baba zao. Lakini sikiliza, wokovu uko tayari kwa ajili yetu. Jambo gani Mungu analidai katika nyumba yako leo? Jambo gani Mungu analidai ndani ya nyumba yako? Agano gani Mungu analidai ndani ya nyumba yako? Unapotafakari juu ya jambo hilo, ukiwa unasema Mungu nisaidie, nipatie utambuzi wa kutambua mahali nilipokosea, na huenda kabla ya madhara ya namna hayajatokea Yesu Kristo, kwa sababu Ulitoa uhai wako kwa ajili ya kufuta yote haya. Niko tayari leo kufuta historia yangu ya maagano na matendo niliyoyatenda katika maisha yangu ambayo huenda yameonekana kuleta mafanikio kwangu, lakini hayana baraka ndani yake. Na baada ya maisha haya ni kweli mimi nitaenjoy, lakini huenda watoto wangu wakaja kuteseka. Huu ni wito wa kwanza. Ikiwa uko miongoni mwetu utasimama, lakini huenda unasema yawezekana Baba, katika haya ninayoyapitia, I am bearing the consequences ambayo baba yangu, mama yangu, wazazi wangu, ndugu zangu, jamaa zangu waliyatenda, na ndio maana leo ninaishi katika hali, ndio maana leo ninapitia uzoefu mgumu, ndio maana leo ninapitia hali fulani, ndio maana leo ninashindwa na addiction ya zinaa, ndio maana leo ninashindwa na addiction ya pombe, ndio maana leo ninashindwa na addiction ya jambo fulani, ndio maana leo umechoka kuishi maisha ya kujificha. Mwambie Mungu, leo nahitaji utakaso. Damu ya Yesu Kristo itakasayo iko tayari. Tunapoimba wimbo huu wetu wa kwanza, ikiwa uko miongoni mwa mito hiyo miwili, wewe utasimama. Wimbo namba 126 mstari wa kwanza, fungu lile la kwanza. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine. Ikiwa unaitika katika wito wa aina yoyote, unaweza kusimama tunapoimba. O Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo hivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Tena ikiwa nasema MUNGU wajua, na ninavyoona huenda madhara makubwa yakatokea katika maisha yangu na nyumba yangu, lakini leo yatosha, naomba rehema zako. Nyosha mkono pale, kama kuogopa kidogo. MUNGU akujalie. Tuombe. Baba, umenena nasi mchana wa leo, daima umekuwa ukinena na hata mchana wa leo umenena na Roho wako Mtakatifu umeleta utulivu juu ya neno lako, na hata watoto wako tumesimama kwa wito wako mkuu. Akili zetu zinaporejea historia ya maisha yetu, yako matendo yasiyofaa, matendo yaliyojaa uovu, hata kama haonekani katika macho ya binadamu, lakini ni matendo yaliyojaa uovu. Na hata mengine tunapoyatazama kwa neno lako la mchana wa leo, ni kana kwamba yamekwisha kuleta madhara katika maisha yetu, na huenda mengine ni kana kwamba yanakaribia kuleta madhara, na huenda mengine tunapoyatazama Baba, yana mwashirio, yana viashiria vya kuleta madhara hata nyakati ambazo hatutakuwa hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ikiwa mchana wa leo yuko mtu ambaye ndani ya dhamiri yake anasema, Baba, kwa matendo haya ninaomba rehema zako Baba, kamuonekanie, kamrehemu mtoto wako, kamrehemu, kamwepushe na madhara, kamrehemu, kamrehemu. Lakini huenda yuko mtoto wako miongoni mwetu ambaye anapitia uzoefu mgumu, hata kila nyakati amekuwa akilia kwa ajili yako, nyakati fulani amekuwa akiuliza, lakini huenda pia nyakati fulani ameshindwa kutambua ni kwa sababu gani mambo haya yanakuwa hivi.
Ni kwa sababu hata nyakati fulani tumetaja, mbona sisi tunakucha wewe Mwenyezi Mungu, mbona familia yangu, mke wangu, mume wangu, mbona tunatumika shambani mwako? Jambo hili yawezekanaje kuliruhusu likatokea katika familia yetu? Mbona limeleta huzuni, mbona limeleta machungu, mbona limeleta vilio? Baba, tunakusihi ikiwa yuko mtu wa namna hiyo ambaye nafsi yake imenyong'onyea mchana wa leo, ninakusihi Bwana, kamuonekanie, kamuonekanie mtumishi wako, kilio chake cha muda mrefu Baba, ikatoshe, ikatoshe leo, kwa sababu amekubali, kwa sababu nafsi yake imerejea kwako, kwa sababu hata saa hii anafanya maamuzi ya kukiri, ya kuona namna ambavyo alitanga mbali nawe, kwa kuona namna ambavyo ameteseka muda mrefu, ikiwa ni maagano yaliyotendwa na ndugu na jamaa waliopita bila yeye kuwepo, bila yeye kujua, yameleta madhara. Katika jina la Yesu Kristo tunayaondoa, tunayakataa kwa jina la Yesu Kristo. Damu yako itoshe. Ikiwa wako watoto wako wanaoteseka kwa sababu ya maagano, wamekuwa ni watu wasiofaa, wamekuwa ni watu wanaotangatanga, wamekuwa ni watu wasioeleweka, wamekuwa kila jambo wanalogusa linakataa. Baba, ikiwa ni kwa sababu ya maagano na umeruhusu jambo hilo ili ya kwamba liwe ni alam, Baba, katika mchana wa leo mtoto wako anapolia, mtoto wako anapokueleza, ninakusihi sikia maombi yetu, kamtendee kwa huruma, kamtendee kwa huruma. Hata huenda wengine Baba, afya zao zimekuwa ni mgogoro, si kwa sababu tu ya hali ya kawaida, lakini ni kwa sababu ya matokeo ya yale yaliyotendwa. Baba, ninakusihi katika mchana wa leo, fungua kila aina ya vifungo. Baba, ninakusihi ikiwa iko nafsi inayokataa magari, ninakusihi Baba, isikie, ifungulie, iweke huru katika jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo tunaomba ulinzi kutoka kwako. Mchana wa leo tunaomba Bwana utupokee. Mchana wa leo tunaomba Bwana utuhurumie. Mchana wa leo tunaomba Bwana utusikie. Na kwa namna ya pekee, ikiwa maagano mengine yanahitaji gharama isiyo ya kawaida, Baba tusaidie, Baba tujalie, kabla ya kufika hatua ya kuondoa uhai, kabla ya kufika hatua hiyo kama iliyofika katika nyumba ya Sauli, Baba ninakusihi, ikiwa iko nafsi ambayo inaona gharama kubwa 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 ya kufanya jambo la upatanisho, damu yako ikatosha, nia yako ya dhati ikasukume upendo wako, na Baba ukamtendee kwa huruma. Nia yake ikatoshe, msaidie. Si jambo rahisi wakati fulani, si jambo jepesi wakati fulani. Baba aliyeacha mke wake ameenda kaoa mtu mwingine na amezaa na watoto, amerudi tena akabatizwa. Baba ni mzee wa kanisa, ni kiongozi mahali fulani. Baba, yawezekana ni mama aliyevunja agano lake la ndoa akaenda kaolewa na mke mwingine na sasa amerejea. Baba, ninakusihi, hilo si jambo jepesi, lakini kwa sababu wewe ni Mungu wa maagano, unayedai maagano yako, ninakusihi mchana leo, hata kama linadai thamani kubwa, kwa sababu amedhamiria, Baba mkingie, Baba mshindie, arejee katika agano lake la kwanza. Kama ni baba amrejee mama, kama ni mama amrejee. Sio rahisi, hebu mshindie, maana ndio salama ya kwenda mbinguni. Mshindie tena huo leo, mshindie mtoto wako. Neema yako ikatutosha. Tubariki mchana wa leo. Tunapotoka hapa, tutoke kwa ushindi, tutoke kwa furaha, mioyo yetu ikiwa imetakasika, mioyo yetu ikiimba furaha, na kwa namna hiyo Roho wako Mtakatifu akawe nuru yetu, ili tangu sasa Baba, tutembee katika nuru yako, tuwe na tabia, tutengenezee tabia kukuuliza kabla ya kufanya jambo lolote, bila kujali maslahi binafsi, lakini tukajiulize na kutafuta uso wako, ili chochote tunachokifanya, lolote tunalolitenda, Baba, likadithamini hatima ya maisha yetu. Ujapo mara ya pili ni tamanio langu, watakatifu wako watakaposafiri kwa muda wa siku sita, na siku ile ya sita wanapofika katika lango la mbinguni, jioni ya kuingia Sabato, watu wote wanaposujudu katika lango la makao ya mbinguni kwa ajili ya kuleta kumbukumbu ya Sabato kwa watu wako, kwa sababu tutakuabudu hata katika makao ya amani. Na baada ya Sabato, jioni njema, unaposimama katika lango la mbinguni ukiwa na taji za uzima, ukitufuta machozi tuliolia duniani kwa muda mrefu. Baba, ninakusihi yeyote aliye hapa leo ambaye ametoa moyo wake kwako, ninaomba Baba, hata kama siku ya leo maisha yake yatakoma, nia yake ikatoshe kumfanya awepo katika asubuhi njema, ikatoshe Mungu wetu awepo miongoni mwa watakaokuwepo, watakaosikia mguso wa Baba katika uso, ukisafisha machozi tuliolia muda mrefu, machozi ya magonjwa, machozi ya vilio, machozi ya kuachwa na waume, machozi ya kuachwa na wake, machozi ya furaha, machozi ya magonjwa. Baba, ninakusihi asikose hata mmoja.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.